Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Unapopata sare dhidi ya timu kubwa kama Simba ni jambo la kushukuru, haijalishi umechezaje, lakini kwetu sisi tulijipanga kwa maana ya kupata matokeo. Inapokuja sare mfululizo huwezi ku give up. Nafikiri tumefanya mazoezi kwa maana ya kupata matokeo, lakini inapotokea unapata sare au umechezaje, hiyo ni swala la mpira wa miguu.
Mipango yako katika mchezo huu imetimia kwa asilimia ngapi?
Nafikiri naweza nikasema imetimia kwa asilimia 70, kwa maana tulipanga kushinda mechi. Kibaya ni kwamba walitangulia kupata wao nafasi, kwa hiyo ilibidi sisi tuanze kutafuta goli la kusawazisha then tupate la ushindi, lakini imeshindikana.
Kocha, ukiondoa mchezo wa Geita Gold, michezo mingine mitano takriban umeruhusu goli kuweza kupata goli kwenye timu yako, labda hilo swala umeliona na kama umeliona hujalitendea kazi?
Tumepata pointi moja kwetu, tunashukuru. Nafikiri nilishazungumza kwenye mechi dhidi ya Geita. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, lakini unapofanya makosa, sisi kama technical bench tunaenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini wale ni wachezaji nao ni binadamu. Naweza akalirudia kosa na sisi ndio kazi yetu na ndio maana tuko hapa. Wamefanya makosa, tunafanya marekebisho. Anaweza akafanya kosa lile lile hata mara 7 ama mara 10. Kazi yetu ndio hiyo, kufanya marekebisho ya makosa wanayoyafanya. Hatufurahi hizi sare na hasa tunapozipata nyumbani, lakini ndio hivyo, tunafanyaje? Mpira wa miguu uko hivyo.
Mwalimu, mlionekana kipindi cha kwanza kuanzia chini zaidi kiasi cha kuwaruhusu Simba kuja na mwisho wa siku wakafanikiwa kupata goli. Ndio plani yenu mwanzie chini mje kushtua baadaye, ama nini kilitokea katika kipindi cha mwanzo?
Kwanza ni washukuru wachezaji wetu, wanakuwa wanafuata maelekezo. Hiyo ndio ilikuwa game plan yetu. Unapocheza dhidi ya timu kubwa kama Simba huwezi kuanza kufunguka. Unatakiwa uangalie wapi wana nguvu, wapi wanakuwa na madhaifu. Kwa hiyo sisi tulikaa tukawa assess kipindi cha kwanza, tukagundua kwamba kumbe inawezekana tukafunguka na tukacheza. Ndio kilichotokea kipindi cha pili, nafikiri tumepata goli.
Sare nne mfululizo katika uwanja wa nyumbani. Malengo ya katika michezo hii minne ambayo mmecheza nyumbani yametimia walau kwa asilimia ngapi?
Nafikiri malengo yetu hayajatimia kwa sababu tumepata sare hasa uwanja wa nyumbani. Ingekuwa away unasema ni kitu kingine, lakini uwanja wa nyumbani nasema malengo hayajatimia. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange na tuongeze na wachezaji wetu, waongeze juhudi ili inapotokea kwenye mechi za nyumbani, hasa mechi za nyumbani, tupate matokeo.
Sawa, sare ya goli 1-1 dhidi ya Simba leo hii kuelekea mchezo na Young Africans inawasha taa gani?
Nafikiri sisi ukisha mchezo huu tunajiandaa kwa mchezo unaofuata. Kibaya zaidi zimefuatana timu zote kubwa. Tunaenda kucheza na Yanga, tunajipanga kwa kwenda kucheza na Yanga.
Shukrani mwalimu.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.